Mtazamaji wa Kigoma Pro Media, langu jina ni Raja Waipaternity na leo niko na exclusive interview, niko na Aisha Chula. Tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na kazi yake ya video vixen, pia ni designer na ni Chula. Kwa hiyo utakuja kujua mambo hayo yote matatu kutoka kwake. Oya, mambo vipi?
Poa poa.
Mzima?
Mzima, sijui wewe tu.
Poa poa, za harakati vipi?
Fresh.
Imeonekana siku hizi mbili tatu haupo sana hapa Kigoma, ulikuwa wapi?
Nilikuwa Mwanza nafanya kazi.
Ulikuwa umeenda kufanya kazi na nani?
Nimefanya kazi na Baddest. Pia nilikuwa natakiwa nifanye na Anu, lakini ikawa kuna hitilafu kidogo.
Hivi kuna utofauti gani kati ya kufanya kazi na wasanii wetu hapa Kigoma na msanii kama Baddest?
Utofauti upo kwa sababu yule ni msanii ameshajulikana na tunzo zake kapokea hivi juzi kati. Kwa hiyo unakuta kuna vitu ambavyo navipata pale kutoka kwake. Pia na mimi najaribu ni move. Kwa hiyo yule pale kuna jinsi yani mtakavyokuwa. Kwanza yule pale hataki ukaribu sana kama huyu mwingine, umeona? Kwa hiyo unakuwa tu unazoea hali, yani unajua kabisa huyu hapa yuko tofauti hivi hivi. Kwa hiyo inakuwa iko hivyo tu.
Hivi kwenye upande wa malipo ni upcoming ndo anailipa vizuri vixen ama ni wale master?
Kutokana na maelewano na wewe mwenyewe, kwa sababu kama star ukijirahisisha hata bure unafanya. Yaani hata bure unafanya, lakini ukielewana nao vizuri basi unafanya kazi. Alafu kingine unakuta unaelewana na director. Kwa hiyo msanii unakuja kujua baadaye uko location ndio unajua unafanya kazi na fulani na fulani hivyo.
Kwa hiyo wewe director wako ulifanya naye kazi hiyo ya Baddest, ulilipwa kiasi ambacho kisha zidi kazi ambazo ushafanya hapa nyumbani Kigoma?
Nilipwa nyingi.
Msanii gani hapa Kigoma ambaye kulipa pesa nyingi kuliko wote?
Wapo wengi tu. Wapo.
Naomba unitajie watatu.
Jamani majina sasa ndio siwezi nikajua.
Ni video gani ambayo ulienjoy zaidi kwa hapa Kigoma ukiwa location?
Yani naonaga zote tu, yani ni chache sana. Kwa sababu napenda utani na muda wote nafurahi. Kwa hiyo kunikwaza kwake yani inakuwa sio sana. Labda wanicheleweshe tu kurudi nyumbani na muda ambao tumepangiana, hapo ndo nakuwa nakasirika, nabadilika kabisa. Wananijua ambao nimeshafanya nao kazi wakafanya hivyo.
Na ni msanii gani alikukwaza sana kwenye kazi yake?
Majina ndo mtihani, majina tu.
Hivi kati ya Chula na Vixen kilianza kipi?
Nilianza na Vixen kipindi hicho kabisa. Bado yani hata chura yenyewe haijaonekana bado. Kwa hiyo ndo nilianza hivyo, mwisho wa siku basi ndo ikaja na hiyo chura, basi nikaona nionyeshe chura kweli.
Watu wanasema wewe ndio kiboko wa Maslay Queen hapa Kigoma, ni kweli?
Ni kweli kwa sababu ya muonekano wangu, kazi zangu, kwa hata na wenyewe wananisupport, wanaona kabisa nafanya kazi vizuri. Basi nakuwa namba moja hapa.
Hivi kwenye Chula na Vixen kipi kinakupa pesa zaidi?
Vixen.
Na ulioanza nao wote mpaka sasa hivi mnaenda nao sawa ama ushawacha huko nyuma?
Nimeshawaacha kwa sababu mtu akuta akifanya kazi moja tayari anajiona amemaliza, amekuwa star. Kwa hiyo unakuta anaita nyodo, akipigiwa simu dharau, mara nipo, mara sipo, mara hivi. Yaani unakuta mtu ana kazi yake, anakuwa na mambo mengi. Kwa hiyo unakuta anashindwa kufanya kazi, anakuwa na mambo mengi. Muda wa kazi unapofikia mtu mara amezima simu, mara hivi. Kwa hiyo unakuta unashindwa kufika pale kwa sababu mtu hawezi akamtafuta tena.
Na mpaka sasa hivi kwa haraka haraka ni video kama ngapi ushafanya kwa hapa Kigoma?
Nyingi sana. Nyingi.
Hazina idadi.
Idadi yake yani.
Hapa katikati ulikuwa una ruti nyingi sana za Burundi. Hivi kule ulikuwa unaenda kufanyaje? Ulikuwa kwenye kazi ama ndio ile una mashamba sasa hivi Burundi?
Kule pia naenda nafanya kazi. Pia nimefanya na Msati B, ila bado haijawa tayari. Ikiwa tayari basi kazi itaonekana, mtaiona YouTube.
Mtazamaji wa Pro Kigoma Media, huyu ni Aisha Chula OG. Huko Instagram ndo anatumia hivyo jina linalompa chakula. Hivi jina lako halisi ni lipi?
Naitwa Aisha Kioya, maarufu hivyo Aisha Chura.
Hivi Aisha Chula ilikujaje?
Aisha Chura ilikuja wakati namaliza darasa la 7 katika zile show za kucheza pale. Nikawa nimeomba nyimbo ya Chura ya Snura. Basi mimi nikacheza pale. Nilivyocheza basi na Chura yangu kweli ikawa ipo inarukaruka, basi nikaa nikipita Aisha Chura, Aisha Chura, Aisha Chura. Kwa hiyo ikawa hivyo, ni kuanzia shule ya msingi, yani pale nimemaliza shule Nikawa ni Chura Chura. Kwa hiyo jina ukisema ulikataa, yani ndio litazidi tu, mtu ataendelea kukuita. Kwa hiyo nikakubaliana nalo. Nikisema hata nibadilishe jina mtandaoni mtu kunipata inakuwa ni ngumu. Mbona Aisha Chura amekutafuta mtandaoni sijakupata, nimeandika Aisha Chura. Naambia hamna, situmii hilo, labda natumia Aisha, okay Aisha. Sasa nikaona nisumbuke nini au watu wanakaa wananisumbuka nini kunitazama mitandaoni. Kwa hiyo ikabidi niweke yule Aisha Chura.
Hivi ushawahi kulichukia hilo jina?
Hamna, kwa sababu ni kitu ambacho ninacho. Sijawahi.
Unachula.
Ninayo wewe.
Hivi ikitokea kwa haraka haraka akaja Diamond Platnumz na Harmonize wote kwa wakati mmoja wanataka kufanya kazi na wewe, wewe utaingia upande gani?
Huo mtihani sasa. Simba tembo. Yoyote tu nitakaye kwao nimekubaliana naye bei na malipo yangu akiwa nimekubaliana naye, basi mimi nafanya kazi. Mimi nachoangalia ni pesa tu.
Napomuona Aisha Chura hapa namuona Miss Bantu. Hivi ile tamasha baada wewe kutoka mshindi lilikufa moja kwa moja ama mpaka sasa hivi linaendelea?
Hivi leo nilikuwa naongea na aliandaa shindano hilo na amesema kama mwaka huu mwishoni au mwakani anaweza kaanzisha tena. Kwa hiyo wajitokeze tu watu kwa wingi kugombea. Sio kwamba atakuwa kila siku ni Aisha Chura tu, Aisha Chura tu, hapana. Inatakiwa wajitokeze ambao watasikia interview hii mwaka huu au mwakani, Mwenyezi Mungu akijalia, basi atakuwepo mengine. Nitaachia taji kama nitashiriki au sitoshiriki au nitashindwa hivyo.
Alafu kipindi kile cha Miss Bantu ilitokea competition nyingi sana. Inaonekana kwamba kuna watu walikuwa wameandaliwa kama washindi na kidogo unyima ushindi wako mpaka Snura, msanii Snura Majanga, naona kama aliingilia kati. Hii ilisababishwa na nini? Kwamba wewe kupangwa ama kuna mambo fulani uli misunderstand tu kutoka kwa waandaaji wa tamasha mpaka kwa wewe mshiriki?
Kwanza kabisa unajua kwenye mashindano kuna watu wanakuwa wameshajipangia. Yaani hata akivaa ovyo yeye anataka yeye wa kwanza yeye tu. Umeona? Kwa hiyo pale mimi ninachowashukuru majaji, sintowajua majina yao mpaka sasa hivi, ila mimi nawashukuru sana sana sana. Kwa sababu walisema hapa ni haki sawa, hatuwezi tukampa mtu ambaye hastahili. Tunaangalia anayestahili atapewa haki yake. Basi hapo ugomvi ukaja kwa majaji, walikuwa wanne, wawili ambao walikuwa wanatakiwa wape wale watu wakatoka, wakajitoa, wakabaki majaji hao wawili. Yaani jina lake kama vile mwenyekiti sijui Akilima Hewa sijui anaitwa jina gani hivi. Ndo akasema mimi yani hapa nitasimamia mwanzo mwisho. Wakabaki wawili majaji. Basi tukaendelea pale, tukaendelea. Mwisho wa siku nikatoka mshindi mwenyewe.
Na ilikuwa inakupatia pesa kiasi gani shindano hilo?
Shindano lilikuwa lina pesa nyingi tu.